Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kuomba mwongozo wangu kwa kutumia lugha ya Dar es Salaam. Wanasema kazini kwako kuna kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na kipeperushi kinatembea mitandaoni kuanzia Ijumaa, Jumamosi kuhusiana na wafanyabiashara wa Kariakoo na sehemu zingine kufunga maduka Jumatatu ambayo ni leo. Na tunavyozungumza sasa hivi Kariakoo imefungwa, hakufanyiki biashara. Lakini pia sisi wabunge kuna mambo tuliyaraise kwenye michango yetu. Natambua pia kwamba kamati ya wafanyabiashara wako hapa kwa ajili ya kuzungumza na serikali kutatuliwa matatizo yao. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kauli ya serikali kulingana na ile hali iliyoko Kariakoo, kwa sababu watu wetu wa vijijini wameenda Dar es Salaam kufuata mahitaji, wamekuta Kariakoo imefungwa na wengine hawana nauli, wanaanza tena kuomba kwetu wabunge. Nilikuwa naomba mwongozo wako wa serikali, ni nini kauli ya serikali kuhusiana na wafanyabiashara waliofunga maduka?
Mheshimiwa Msukuma, juzi kwenye mchango wako nilizungumzia habari hii, na toka jana na leo serikali na viongozi wa wafanyabiashara wanakutana na taarifa rasmi tutaipata baada ya kikao hicho kumalizika.
Leo hii Juni 24 mwaka 2024 tuko hapa katika eneo la Kariakoo, moja kati ya eneo maarufu la kibiashara hapa nchini Tanzania. Na kinachoendelea hivi leo ni kwamba wafanyabiashara wa eneo hili hawajafungua maduka yao, na hii ni mwendelezo wa kile ambacho kimeanza kutokea toka wiki iliyopita, kwamba kulikuwa na vipeperushi ambavyo vilisambaa kwenye mitandao ya kijamii vikionyesha kwamba kuanzia hivi leo kutakuwa na mgomo ambao utakuwa unapinga madhila ambao wamekuwa wakikutana nao wafanyabiashara hayo ambao wamekuwa wakifanyiwa na mamlaka za serikali. Kilichopo hivi sasa ni kwamba nje ya maduka ya wafanyabiashara hao wamekaa wafanyakazi ambao hawajafungua maduka yao na hawajui ni lini na ni saa ngapi watafungua maduka hayo. Nakumbuka kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na jeshi la polisi lilitoa onyo kwa wafanyabiashara hao kutokuweka mgomo huu ambao mpaka hivi sasa tayari umeshawekwa na unaendelea.